Na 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 na, yeah. It's all love, baby. Wajua nimekutana na wengi, lakini si kama we, na tena nimekutana na vingi, lakini si kama mapenzi. Nimeamua kukupenda, mimi niwe nawe siku zote, we wangu miaka yote. Nimeamua kukupenda baby, niwe nawe siku zote, niwe nawe miaka yote baby. Mtoto mzuri kama nashindwa sema, nikikukosa shindwa kuhema.
Karibu.
Asante.
Vipi kazi zinaendeleaje?
Kwa sasa hivi kusema kweli kidogo mambo yamekuwa magumu kwa sababu serikali imekuwa makini kupita maelezo. But kidogo kidogo mambo yatakuwa sawa tu.
Unajua baby, huwezi kuamini, toka tuko kwenye mahusiano sijawahi kujua hata eti unafanya kazi gani. Hivi ulisema unafanya kazi gani?
Samahani kidogo, kama utojali naomba nipokee simu.
Okay.
Hello. Niambie mambo. Safi kabisa. Ah, huduma ipo lakini si unajua tena serikali imekuwa serious sana haya mambo yetu. Eh, biashara ipo na inaendelea. Fanya kitu kimoja na kutumia location, unatuma maokoto, unapata huduma kama kawaida. Ehe. Eh. Haya basi fanya hivyo. Okay, poa poa. Okay.
Are you okay?
Good. Niambie sasa.
Sasa nina habari njema.
Okay.
Uko tayari kuzipokea?
Yes, niko tayari.
Wiki ijayo natuma washenga waweze kwenda kwenu kwa ajili ya kutoa mahali na posa.
Oh, wow. Oh my God. Oh, jamani, yani kwa mwaka huu mzima sijapokea habari nzuri zaidi ya hizi.
Kusema ukweli, nimechoka kujificha. Hiyo muda wote tumekuwa tukijibaiba. Sasa hivi nataka hii official, hii tukikaa tuna amani, tunajiachia, tunafurahia penzi letu. Awamu hii nataka tukae kihalali nini fresh.
Wow.
Sijui unanielewa?
Thank you, babe. Sorry.
Ni nani wewe?
It's my mother.
Ah, okay.
Thank you.
Halo. Niko nje hapa. Chap kidogo tu mvua sasa. Shilingi ngapi?
Hata salamu.
Sema bei gani?
Short time au mkesha?
Mkesha. Mkesha wa nini sasa? Gari lenyewe anapanda kila mtu. Mimi nataka short time. Wewe niambie bei gani?
Laki.
Wanne. Simbazi minne chap.
Fanya 50,000 na nauli.
Uhakika. Uongo hiyo. Hiyo uongo. Wanne unakula?
Haya.
Wenzetu.
Hapa. Sasa nawe kitu gani hauelewi?
Kuna kitu kinaendelea hapa, ni lazima niwe makini, ni lazima nifanye research ya kutosha.
Bei zangu zile zile. Short time 50,000, kulala 100,000. Haipungui wala nini. Hapana, hapo ndo mwisho, yani haipungui wala Haiwezi kupungua zaidi hapo. Haya, utajua ukifanya maamuzi utaniambia. Okay.
Yaani mimi hata sijielewi jamani. Natamani kutulia, nitengeneze familia yangu, niwe wife material. Sijui nini kinanikuta mimi. Huyu kijana watu namkosea sana. Au nimelogwa? Kwa nini lakini nakuwa hivi? Acha nijaribu tena. Namkosea sana Tanda. Cause najua ana upendo wa dhati na mimi. Nami nampenda pia. Lakini sijui natamani kuacha kabisa, lakini nahitaji sana maombi. Nahitaji Mungu aniongoze sana. Sababu peke yangu sitaweza. Tafadhali Mungu, naomba uninyoshe mkono. Naomba unitoe katika haya mawazo ya kuwaza hili jambo ambalo nimekuwa nikilifanya kwa miaka yote.
Ah, Laisha mlembo, mambo vipi mama?
Poa, kwani unanijua mimi?
Nakufahamu wapi mama? Sikufahamu wewe wala kivuli chako kinapoelekea, lakini kila ulichokuwa ukikizungumza kwenye simu nimekisikia, na ndio maana niko hapa. Nami nahitaji mama unisaidie, nami nataka ukanipe chaji japo kidogo. Pesa ninayo.
Una hela unayo?
Pesa ninayo mama, na sioni shida ukaitumia. Cha mtu chuma tu ndio kinaliwa na kutu. Pesa ninayo na niko tayari.
Wewe kijana, mbona hujaniamsha?
Mimi si tu kijana, mimi naitwa Google mama. Huyu msanii wako wa Bongo Flava nani yule Darasa kaniimba mimi. Muulize Google atakupa ramani kwa ukubwa wangu.
Hebu nipe mguu wangu hapa.
Sana ngapi mrembo?
Nguo. Mimi kumeshakucha saizi.
Lakini mtamu bwana. Watu kama nyewe.
Nipe hela yangu.
Pesa? Pesa sina, ila kwenye simu ninayo. Nipe namba yako nitakutumia.
Hivi unajisikia unavyoongea wewe? Nitakuletea noma. Nipe hela yangu dakika hii.
Ah bwana, uniletee noma mimi nikuletee noma wewe. Kumbuka hapo ulipo upo kwangu, afu ni mke wa mtu. Nimekuambia nenda, pesa nitakutumia kwenye simu.
Sikiliza wewe. Naondoka, lakini nitarudi sasa hivi kuja kuchukua hela yangu. Acha utani na mimi.
Babe. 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 Babe.
Hey babe. Umeamka? Morning.
Morning, uko poa?
Yes, I'm good.
Nimeamka babe. Sijakuona kitandani muda mrefu, ulikuwa wapi?
Unajua tena lazima niwahi kupikia chai asubuhi asubuhi. So nilikuwa nakuandalia breakfast hapa.
Okay, iko tayari?
Kidogo kama dakika 15 hivi.
Mara nyingi sana napenda breakfast yako, kuna namna ambayo unaweka ile viungo vyako. Napenda sana. I like that. Laisha! Wewe Laisha! Laisha!
Ah,
Dakika 3 imekuwa 30. Wai bibia, utapishana gari la mshahara na noti.
Nani wewe?
Sijui.
Mbona amekutaja jina lako?
Sijajua nani.
Ah, naona sasa ulivyo mtu wa ovyo. Kaitwa Laisha, umekuja wewe. Bro vipi? Mwite Laisha.
Kwani kuna kitu gani ambacho kinaendelea?
Bro hujui? Si mali ya wote, mtu anachukua pesa, anatoa, anapiga vitu, we ita tu mrembo aje tumalize mambo. Sasa unanuna nini mzee? Unakuja umevimba, utapasuka.
Nakupa dakika chache umetoka maeneo haya. Kinyume na hapo utaniona mbaya. Naomba utoke.
Hapo sikiza bro. Mimi fisi. Nakula paka mifupa. Wewe kama vipi mwite huyo mrembo. Kazaga muane, tumalize michoro, biashara iishi.
Bro, unanisikiliza, unanielewa? Naomba uondoke basi.
Fresh. Haina shida. Lakini mwite nimalizane naye.
Halo, nenda.
Mpenzi wangu nisikilize. Yule mtu mimi hata sijui katokea wapi. Afu mimi kwenye maisha yangu sijawahi kufanya kitu kama hicho. Nisikilize mimi kwanza. Unajua mimi sijawahi kuwa na mwanaume mwingine zaidi ya wewe na nakupenda wewe tu.
Laisha. Unajua hata siamini, nahisi kama bado naota. Kumbe wewe malaya. Mchafu. Unajua ni kiasi gani umeniumiza moyo wangu? Unajua ni kiasi gani ambavyo moyo wangu unaumia? Naomba nikwambie, katika siku ambazo umenitesa, umegusa ni leo. Laisha, naomba unisikilize kwa makini. Unajua wiki inayofuata ndo nilikuwa natakiwa niende kwenu kutoa posa. Unajua hilo? Wakati mwingine na mshukuru Mungu kwa sababu amekuleta kwenye maisha yangu ili niweze kujua wewe sio mtu sahihi kwangu. Laisha, naomba nikwambie, kuanzia leo mimi na wewe hakuna tena mahusiano.
Useme hivyo Tanda, nisikilize na mimi basi, nipe nafasi ya kunisikiliza hata kidogo.
Nitakupiga. Halo, naomba uondoke. Unajua ni kiasi gani naumia moyoni mwangu? Unajua ni kiasi gani najisikia? Umeniumiza sana, haijawahi kutokea. Alafu mimi sikukutegemea hivi, sikukutegemea hivi hata siku hii. Naomba uondoke. Naomba uondoke. Naomba uondoke mara moja kabla sijabadilika. Ondoka.
Wajua nimekutana na wengi, lakini si kama we, na tena nimekutana na vingi, lakini si kama mapenzi. Nimeamua kukupenda, mimi niwe na.